Aliyewahi kuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, Athumani Nyamilani ametangaza kujiondoa kwenye kuwania nafasi ya urais wa shirikisho hilo kwenye uchaguzi mkuu ujao wa TFF. Nyamilani amepeleka barua ya kujiondoa jina lake kwenye kamati ya uchaguzi hii leo Jumapili Juni 25 na kufanya wagombea wanaowania nafasi hiyo ipungue mpaka kufikia 9. Kigogo huyo wa soka hapa nchini ametangaza kujiondoa ikiwa ni siku moja tu tangu apitishwe rasmi na kamati ya uchaguzi ya TFF kuwa ni mgombea rasmi kuwania nafasi hiyo ya juu kwenye soka la Tanzania. Kwenye barua yake ya kujiondoa kuwania urais wa TFF, Nyamilani amesema amechukua uamuzi huo kwa sababu binafsi na watu wa karibu naye wanasema hivi karibuni anaweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari ili kuweza kueleza kwa kina kwa nini amechukua maamuzi hayo ya kujiondoa kwenye kiwanio cha nafasi ya urais wa TFF. Athumani Nyamilani sio jina geni kwenye soka la Tanzania, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam, kwa sababu aliwahi kuongoza chama cha soka cha wilaya ya Temeke TEFA. Pia aliongoza chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA na baadaye akawa makamu wa rais wa TFF chini ya Leodegar Chilatenga kwenye awamu yake ya pili ya miaka 4, na mwaka 2013 aligombea nafasi ya urais wa TFF akashindwa mbele ya rais wa sasa Jamal Malinzi.